Gentlemen, Ondu Streetlawyer, niko hapa again for another important session, another historical moment manze. Back to basics, tuko hapa. Subscribe, like, share, comment, tupatie feedback manze, we here. Hii episode ni necessary because sidhani kuna enough of us in the industry, kwanza in the hip hop industry. Na the reason why nasema enough of us ni juu we don't rap, but tutatuona hapo kwa hizo shows, kwa hizo conversations. Kenyan hip hop iko na so many rappers, but haina watu wengi wenye wanafanya what we do behind the scenes. So leo niko joined na mi humwita the godmother. Three quarters of the femcees in Kenya by default wana pay homage to the person next to me. Three quarters of them. Huwezi ongea about Elness bila kumention Nimoh Futuristic. Huwezi ongea about Ecstatic bila kumention Nimoh Futuristic. Shiko Femi One, Tamaik, Sutimon, kuna kina Atu, kuna Samantha. Away from the rappers, kuna the Esi Gracies and a whole bunch of ladies in the creative industry. Nimoh ndio CEO and founder wa Sauti ya Mabinti, Binti Live. Na amefanya so many amazing things in the Kenyan hip hop industry na the music industry in general. Tunaongea about none other than the one and only Nimoh Futuristic is here, manze.
We, sikuwa najua niko na profile. I'm always the one behind nikitengeneza kufanya research.
Eh?
In fact, hata vile uliniita, nisema sasa Ondu na shida gani hizi ananiletea?
Back to basics. Si ndo naambia say as in, hatuko wengi behind the scenes, hatuko wengi.
Eh. Ni kweli.
It's very specific people and I'm one of them and you're one of them.
That's true. Tunapatananga tu hapo behind the scenes.
Karibu manze, back to basics manze.
Thank you so much. You're doing a good job. I love it. In fact, nilikuwa nakwambia behind the scenes.
Shukran sana, shukran.
Niliona ime pop up nikajiuliza, hey, Nimoh.
Manze.
Vacation imeisha, you need to get back to what you're doing.
Rudi job.
But I'm happy. I'm happy to be here. Najua first nilisema sasa huyo ndizi sitaweza. But it's okay. Since ni conversation, I think
As in basically back to basics, hatu interview watu. Si tuna have conversations about the industry, about specific moments, na tunapatia wasee their flowers ka bado wako hapa.
yeah. Exactly.
Because the other thing nilikam kujua about the game ni so many people hawajui who moves the dice wapi in the game.
Exactly.
Hao wanaonanga tu msanii, hawajui nini inaendelea huku nyuma. Hao wanaona event, hawajui nani na nani wamefanya nini ndio ika exist.
Yeah.
So that's when nilikuwa like, ah, acha tuonge na wasee.
Exactly. Yeah. Yeah, ni poa.
So Nimoh is here. Sauti, nataka tuianzie wapi Nimoh manze? It's been years. Ni a decade and a half manze of culture manze.
Sasa unataka tuanze wapi? Yeah.
Sauti za Mabinti. Mimi nataka tuanzie hapo kwanza.
Kwa Sauti za Mabinti.
Sauti za Mabinti, cause Sauti za Mabinti imekuwa na impact noma sana in the creative arts, but si tutai minimize to hip hop.
Okay.
Cause na feel since 2011 to now kumekuwa na so many lady MCs in Kenya.
Yeah.
Every year there's a new name, there's a new, ama tuseme after every 2 years there's a new name, there's a new name.
And I'm so happy.
Na wana put in work.
No, and they keep going.
Na before that hakukukuwa na, hawakukuwa wengi hivyo, ilikuwa it's either utacall Elness ama ucall Tamaik ama ucall Ecstatic ama Nazizi.
Nilikuwa kama watatu. Yeah. Kuna variety. Yeah.
Hawakukuwa wengi.
Na concept bado ni the same.
Yeah.
Okay, so what happened? Napenda hip hop. I have older brothers and hizo ndo ngoma tulikuwa nasikiza. Then now when I actually nilikuwa nataka kufanya stories za music production, but hip hop nikaona kwa scene, you know the way you're a fan, alafu nasema I can put something into it. So nikaanza kuwork na the male rappers. Hao ndio wako available anyway.
Hao ndio walikuwa wengi at that time kwanza.
And then wako na hiyo kitu ya, hey, huyu dem anasikiza hip hop. Hey, okay. What can she?
Hata mimi nikipata nilikuwa na like, hey, mazee mko hapo mnaongea juu ya sijui ma underground hip hop na Nimoh pia na drop pointers, uko like, hey, huyu ni nani huyu?
Yeah. Imagine. But the good thing is The more anakwambia hivyo, wanaweza kuambia about artist hata ujui, but wamekupatia the information and the music. Sasa huwa hata unakuwa better at it because wamekupatia more content.
True. True.
Alafu walianza kuona sura, walikuwa wanasema wao ni wa hardcore sana, so kupeleka hata song kwa station utaangaliwa, wataogopa. So they just started now telling me enda. So kwa Pinye mimi nilikuwa nampelekea videos. Yeah, alikuwa anasaidia sana. In fact yeye na hip hop hakuwa hata kujua hata quality. So vile nilikaa hivi,
But Pinye alitusumbua na Oxido, but ni sawa tu.
au mlisumbuka?
Ah, yeah.
Najua tu alikuwa anasumbua Calif na Jomino, that I know for a fact.
Ah, yeah.
For real. Hatukuwa tunajuana basi maybe hiyo time.
Oh, ah, yeah.
And I'd never met him. Sijai meet Pinye by the way. Nilikuwa nampigia phone hapo nini Nation Center, alafu ananiambia drop hapo before hata niende, ananiambia nimeicheki naicheza.
Anakwambia uiache hapo kwa nini? But uzuri mi husema Pinye alitusaidia sana juu angefanya hiyo journey ikuwe smooth, hatungekuwa hapa saizi. Kwa unajua hiyo kuambiwa we rudi muunde album cover, rudi mfanye hii, ilifanya mnarudi home kwanza mmekasirika, mnafanya home si wacha tuifanye tena.
Bas. Packaging. Bas, unaona? So mi sema any person umepatana na yeye amekusaidia one way or another. Whether amehate ama amependa.
100%.
Unajua, but the haters are usually better because wanafanya unasema wacha nifanye sasa vizuri.
Au maheta unajua ndo biashara.
Exactly. So nimekuwa nikienda shows, different hip hop shows, hazikuwa mob, you know wapi. Alafu ile kitu ilikuwa inanikasirisha nilikuwa naona women edition. Hakuna kitu hiyo nikasirisha even now kama women edition. Because kwa nini wasiwekwe pamoja? Mbona hatuwezi share stage, the female and the MCs, I don't like saying female MCs, the MCs wote wako kwa stage.
No, umenotice ndo nimesema the lady MCs.
Yeah, because najua kaa hapa ni hivi sema in hip hop there's no genre, there's nothing like female MC, it's just MC. Huyu MC ni mkali hivyo. So lazima nikitaka kuona female artist nigoje 2 months the next, na itakuwa tu bado ni yeye.
Ndio kuko na lady editions.
So hata song bado ni ile ile moja.
Ni ile ile.
Alafu unapata mtu ata relax. Like ni mimi tu.
Anakuwa lazy.
Hao watu wengi, I think hata sikuwa lazy. The men wanakuchocha sana. Ah, wewe ni mnoma because wewe ni dem, but you don't grow.
Unakuwa comfortable.
Si unajua uko na 2 more months kufanya hiyo kitu.
True.
So nikasema I think I've done not enough, but I've done my part to work with the guys. Let me find out fellow women what is the problem. Wacha nifanye hii kitu. Alafu Ecstatic was my good friend. Alikuwa amepata hata katoto Eden at the time. So nilikuwa nakuja kumtembelea Ronga, akaniambia mimi sipati mashows nini, nasikia vibaya, unajua unashindwa why can't you get a slot like any other kawaida rapper.
Sipati shoes.
Nikasema si tunaweza fanya hii kitu, unajua si tufanye event. Sikuwa najua event ina cater for many things, kuna venue, kuna sound nini.
Kuna marketing.
Nikasema you know what, nitaenda tu nitafute. I'm shy but nitaenda tu nitafute, tuende na Ecstatic tutafute venue na nini. So yeye alikuwa na mtoi, so angeweza kwenda around. So the first place nilipita I think ni Goethe Institute, German Institute. And I walked in nikamwambia kitu, in fact walikuwa wananiangalia hata kuna rappers wake wengi huku. Dem ni nini?
Unashangaa ni nini unajaribu kusema?
Na nimeandika ka proposal kadogo, like a concept note. So actually nikampata na Sharama. Sharama is my good friend. So naanza, hey, nini mo umetoka wapi siku moja? Nikamwambia nimetoka kutafuta hapa venue, nataka kufanya show. Na wamenikataa, like hiyo concept it's not really solid. Kaniambia wapi? Twende. Tukarudi.
Noma, noma sana.
Hey, akaenda. I really respect him for that and I owe him one because tulienda, yeye ndio aliongea, yeye big up Sharama.
Big up Sharama manzee. Ko fulani maumau.
Kabisa. So nikamwambia, yeye ndio hata aliongea. Tulipata Francisca Lucas. Tukaongea nini, hata hawakuangalia proposal yangu, imagine.
Anajua tu hiyo ni cosign.
Wakaniambia, we've given you you have a slot, who's performing? Najua, okay, Ecstatic ana perform, but no, I need a lineup.
But yeah, that's 2011. No.
Kitambo, eh.
Yeah, that's 2011 because nakumbuka mukiput together nini Sauti za Mabinti edition ya FAO, ndio pia tulikuwa tumeanza kudo battle rap kwa streets.
Nakumbuka. Ni mnafanya kwa streets. But kwa hivyo tulianza at the same time.
Ndio tulikuwa tumeanza kudo, and then mi na ex tulikuwa mabeste since back then through Kali, ni so tulikuwa tunashow na akaniambia there's something tuna do with akina Nimoh, so niko like Nimoh ni nani?
Yeah. Bas, exactly.
But since ni madem.
Hata watu wakanajua who is this Nimoh girl. So hiyo time Ecstatic si sasa tunapanga na yeye. Then I met Shilandila. She was an amazing hip hop fan. Kwanza alikuwa Mombasa, nini akaniambia mimi kuna kitu nafanya, si tufanye. Yeah, because every time we are meeting maybe Ecstatic hayuko available. So I needed someone to back me up. Wakaniambia first you need to Hata sijui kama ni Sharama, someone just told me, si utafute interview. Ah, nikasema, you know what, mi napenda Kirigo Ng'arua, nitamwandikia tu. Simjui, lakini nitatafuta email yake nimwandikie. And she said, "I love your concept. Kujeni breakfast, bar breakfast." Because now we have to call out. Tumepata venue, tumeget, tutatafuta nini, sound and everything. Now I need the artists. How do I do that? How do I pass the information? Juu nimekuwa nikihang out tu na rappers. Wasichana wenyewe tunajua wako.
Yeah.
So, Power Breakfast tukaenda, I think Jimmy Gathu liked the idea, akasema mi nataka kuinterview hawa madem. Unajua. So akatuuliza questions nini na Sheila akatuambia hiyo ni concept poa, fanyeni. Nikaacha namba, nilipata so many people who wanted feedback, they want to participate.
Feedback.
Alafu nikauliza Illness. Illness really holds me down because namuulizanga tu namba ya mtu, alinitumia everyone, Tamike, sijui nani, Sugar, hiyo time hata alikuwa anaimba, and then I knew Wendy Kimani through Shiko Kaitani Kameme at the time.
Eh, unless ni ule msee.
Wakakuja. So hata sikuwa na rappers peke yao, nilikuwa na mixture.
Eh, cause nakumbuka the gig ilikuwa basically as in ilikuwa gig ya music, haikukuwa, ilikuwa literally Sauti ya Mabinti, as in haikukuwa tu rappers.
Yeah. Hey, niko na dancers, but let me tell you, alafu nikapata pia nani, nikaongea na like a bus akasema ata come through for the support, Elnes akakuja.
So many hip hop ninjas were in the building.
Let me tell you, that day I was so, walini traumatize.
Cause mi kile may remember whatever we did, cause tulikuwa tunaongea na ex sana, so nikamwambia ni aje, alikuwa ameniambia about hiyo Sauti ya Mabinti na gig na kam.
Ilikuwa everyone just came.
So tukasema, cause at that time tulikuwa tunatoa wasee, cause watu walikuwa wamepotelea online, watu walikuwa tu on, cause wapi imeisha, so wasee wajue wafanye nini, and then kuna gap.
Kwa 16. Bas. Kuna gap.
So sisi tumebaki ni aje, tuna do battle, cause hiyo ndo the first time tulido battle ya streets, Harili versus Manjoro, and
Bas, I remember hiyo ndio Sheila ananiambia ati kuna wasee wanafanya event hapa nje.
then Gadi moja alikuwa na battle, I think ilikuwa Turap or someone, rest in peace Turap manze.
Rest in peace, yeah.
So the whole concept ilikuwa X ameshatuambia ni aje hasa wana perform nini nini, and then kina S the Don walikuwa kwa hiyo list nini nini.
Full crowd.
So unajua mi kile nilikuwa na do, nilikuwa naambia wasee tutadu battle mapema and then immediate tuna make sure battle imeisha by 7 na wase wasiende, ndo mwingi hapo.
Kupull crowd. Mapema. Yeah.
Nakumbuka hata tukisumbua online.
Tulikuwa tunapelekana, tulikuwa nashinda sasa huyu Ondu ni nani?
Nakumbuka ukizusha Sako ndo nini nini.
Anajua vile okay, sisema hivyo literally, but we understand. Ilikuwa nashinda, nimetafuta hii venue, alikuwa wapi anisaidie? And I didn't get it like that. So later on ndio hata ulinicall kuexplain, si hivyo, sichukui show yako.
Nakumbuka nilikupigia cause niliambia
Alafu Sheila pia hii side ako, ah, anyway, si unajua tu vile iko. So vile nilifika, nilitoka nje, people, hakukuwa na event imehappen ya hip hop in a while. So battle, kulikuwa na hiyo battle, watu wakakuja.
Si wapi ndo ilikuwa tu imeisha.
Alafu sasa kuna issue. And I remember people, nimesimama tu hapo na kuna mtu anauliza, "Hey, nani anafanya hii show? Huyu ni Mo ni nani?" Unajua sisi tumekaa tena kina Abbas na sasa Atu pia alikam na Elnes Judge kusupport na Smogies.
Na unajua hiyo day nani alikuwa?
Ndio walinichekesha juu.
Nani alikuwa? Unaona ule mse mwenye alikuwa whistleblower wa Anglo Leasing, Githongo. Unajua Githongo alikuwa kwa battle.
Oh, alikuwa
Mimi nilikam kunotice Githongo alikuwa kwa hiyo battle nikiwatch footage.
later kwa clip.
Naona Githongo, and then kwa gig alikuwa huko ndani pia, tuko like damn.
For me that wasn't the plan, to be honest. Mi siku expect watu walikuja hivi, unajua nilikuwa nimekaa kwa DJ hapo chini. So hata Smogies wananicall, Tony SMG anauliza, "Ni uko wapi? Nataka kukuambia umedo poa, big up." It became, let's just be honest, pia the male wako dominated.
Watu wanajua Smogies ni nani?
Oh, sorry.
Boss, mnajua SMG, man.
Tony SMG, Smogies, mafans mi ni fan.
Ay, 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 ay.
Hata si fans walikuja.
Anyone, as in unajua so many people. Hata nilikuwa na RS a few days ago.
Wale.
And then RS aliniuliza, because tulikuwa tunaongea about flows ya Nyashinski, flow ya kina Kolo.
Yeah.
RS ananiuliza, "Ondu, kuna mtu anaitwa SMG Tony?"
Hey, Tony, nani mind yake?
Ay, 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 ay. But yeah, back to wewe.
No, unafaa umuinterview.
Yeah, Smogies lazima, Smogies lazima.
He's really amazing. Intelligence yake iko something you someone atakueducate.
Cause na feel kina Smogies walipave way for rappers ka kina Klepto coexist. Cause hao hawakukuwa na do hiyo hardcore hip hop ya hood.
Yeah.
Walikuwa na do feel good hip hop fulani hapo yani, but bars on bars yani.
Hey, SMG yani hao wasee walikuwa wanoma.
Back to Sauti za Mabinti.
So anyway, akanipigia ni kunipatia moral. So unajua saa show hakuja kuwa na show ina happen, so everyone amekuja. Nakumbuka hata Vigeti tunapatana naye. Sema, "Ah, nani anafanya hii show?" Mi nacheka tu juu mi nimekaa hata huko kwa dressing room.
Uko overwhelmed.
Niko overwhelmed, nashindwa watu. Alafu machali wamejaa, walijaa sana kwa nini? Si tulisema ni hip hop ni male dominated, but still who are there?
Sauti za Mabinti. Male dominated. Ma boy.
Hawaelewi. Sasa kuna madem, wacha tuende tuone. It was so Wellness took charge. She really helped me because hata ex, I think alifika mahali akaona, hey, hii crowd.
She was young. She was young at that time, by the way.
Yeah, and hata hiyo crowd, hip hop crowd inaweza kustua.
Yeah. True.
Ni wascary. Yaani kweli ni wascary.
Na hiyo ni 2011, wasa walikuwa like
Mi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapo kwa DJ booth. I was so scared. I'm like, I can't wait for this event to end. I'm done. At least I've done. So to akaperform, naona judge ameingia, naona Abbas ameingia. So even Francisca is asking me, is this a women show or what is it? So kuna dem hata nakumbuka alikam. I think alikuwa aitwa Shumei. Manzia aliperform, watu wakamdiss, yani akarudi nyuma kulia na nini. Alafu hapo ndio nimeet Sugar. Sugar alikuwa na hiyo stage presence. So for me, I wanted to find the women. Nijue who am I going to work with. So it worked well.
True.
Yeah. So nikawapata. So vile show iliisha, naona tu watu wanaongea kwa social media, hey, Sauti za Mabinti nini nini. Then niko, okay, that wasn't the concept I was running with because sasa imekuwa ni hip hop show. And I was trying to like have ikuwe ni ya women platform.
Ku create a
So hata hiyo show unaona my sisters were there, nini, my cousins na bado wana feel
Hiyo majamani wengi.
the crowd. The crowd, alafu yote sasa ndio unaanza kuunderstand. Una need viti for women, una need a comfortable space, and sasa ndio nikaanza kufanya. So the next one, unaanza kuulizwa, now what's next?
Hiyo swali lazima.
So nikaanza kutafuta. So I'm still working with the women. Vile nilifanya sasa ya pili, ndio I think naona ile song zao waliperform ndio bado wameperform. The same song. Nashinda sasa nimeita watu wakam show and then it's the same nini, wacha tuulize problem ni next ma studios. Hawana like funding ya kwenda, nikasema ah, si naweza tafuta huku studios, nitaenda nitafute Shadow 32 Records, my good friend, nitafute tu watu tunaenda wapeleka wa record.
Naweza tafuta wase. Na actually Shadow, as much as Shadow alikuhelp, but ulihelp Shadow sana kuingia in, cause mi nilijua Shadow through Nimoh.
Oh, for real?
Mi nilijua Shadow through wewe.
Shadow kwa hivyo anilipe, anitumie M-Pesa.
Mi nilijua Shadow through wewe cause nilikuwa nashanga, as in Nimoh una name drop, oh, Shadow 32 SK, hata Chuom 32 nilijua through wewe na Shadow.
Hey, Shadow. Na Shadow.
Unaona?
Shadow is good. Na, and I used to like the way ananipush. Jua kushoot, jua kufanya kitu, jua kujifanyia, be independent. Unajua anakufanya una feel poa than mtu anakwambia, ah, Nimoh uko poa.
Ownership manze.
I'm like, I need, ninataka sasa kuchochwa na kuna watu wata hate.
Watu wasikuchoche.
Sasa hiyo ni unafanya. Sasa hiyo ni unafanya, but I love haters, they help you progress more, una learn more.
Hao ndo biashara.
So tukienda hivyo ndio ikafika mahali the women singers came in and told me, where do we lie? Sisi tuko tuna fit in wapi?
Tuna fit in wapi hapa?
Niko Okay, that's
Because even the second event was the second one ilikuwa ile Alliance Francaise.
Alliance.
Hiyo pia ilikuwa na cause hiyo day tulikuwa tuna shoot Piga Makofi ya Oxido Power 254.
Oh, nilikuwa na memory yangu najua iko ya fish. Saa zingine nisahau.
Tulikuwa tuna shoot.
Na ulikuwa unatafuta charger sijui ya laptop.
Tulikuja, nakumbuka kila msee mwenye tulikuwa naye kwa shoot tuliwaambia ni aje tunaenda show ya kina Nimoh.
Mlikuja naye. Yeah. I loved Alliance because Hasita amenisaidia sana. Because when I walked in kwenda huko, I think Goethe, they changed the concept.
The concept.
Walikuwa taka tu hip hop na mimi sasa vile nimeget these other ladies, I had to have a conducive environment where, and then they just wanted hip hop project. Yani ungeenda hapo na hip hop project, Goethe will take it in.
Unapata funding one time.
So akaniambia try Alliance. So I went to Alliance na nikaambiwa, I think hata Jimmy Dari alikuwa ameniambia hii ni huko hizi hawafanyangi hip hop. Nasema why not, let me just try. Sasa hii hata niko peke yake, Ecstatic anafanya project zake, Sheila pia yeye I think ako shule.
Sheila pia anafanya vitu zake.
And then I just felt, yeah, it's my project. I have to drive it. So nikaenda, Hasita akani interview, hi, what do you do? What are your intentions? Akaniambia, now that you don't have money, I don't want to ask you for money for venues. So I'll pay you and your artists. Then I'll do these posters for you. Goethe walisaidia, they did 8,000 posters and flyers. So that also helped.
Wow.
Walinisaidia everywhere.
Na at that time posters zilikuwa physical posters zilikuwa zina move.
Zilikuwa bas, walizisend, kila mtu alikuwa na hizo posters. Yeah, so for Alliance aliniambia hivyo. So she hooked me up with another group of poets.
So nikadiscover ya kuna poets. So I'm still learning. Kuna platform I can include this one, a guitarist.
Unaweza incorporate like everything.
Yeah, like it's wide. Si hip hop peke yake.
Si hip hop tu.
Unajua nilikuwa hapo. Mi napenda hip hop. So I was riding with what I know, but I nikaanza kuona it's not all about you. You want to push what you're doing, but you still want to empower.
Unaweza coexist na other people in your space.
Exactly. Ni tricky because mimi niko kwa comfort zone yangu. I really don't like going out of my comfort. If you know me too well, I just like being there. Unaona, kwa comfort yangu, but now I had to come out. And it really imenisaidia sana because I was very shy at first. I couldn't talk. Hata event zangu I don't think hata nimesimama hapo. So nakumbuka hata Ghetto Radio nilikuwa nanipigia simu, nimeongea kwa
Si Ghetto Radio ulikuwa unafaa uende ukuwe presenter huko ume.
nilikuwa naona tu ukiwa bully. Unajua, because I was trying, I was like, this is not me. But I know kukua diverse na kutry out, that's how you know if you're good at it. Yeah, si ndio? So never say never.
Never say never.
So tukafanya hivyo Alliance twice, and then they were booked because ya National Theatre, I think. So akaniambia, let me introduce you to someone from Safaricom because I don't want to spend your money now. Yeah.
Hii kitu igrow kwanza.
Nilienda Safaricom. Wacha nikwambia, in fact nikiwa Alliance, the reason why I decided to do it on my own, I used to send artists to go for interviews. Sasa kwa Tuva nani. Ushaika chini hivi, nasikiza radio, and then this artist amesema something so off. This is not even SAUTI ZA MABINTI. Yes, the boys need to record. And I go, I wasn't hating the boys. In fact, I need the boy child more because they are behind, they are my people behind me.
It's not the male versus the females in the game.
Ime change. Ndio siku nikasema, we, I need now to be directing them what to say na nini. And I realized you're the only person who can sell your dream.
True.
So when I went to Alliance, to Safaricom, hapo sasa unajua ni umeingia corporate. So this lady came and told me, she's called Rahab Nderu at the time, and alikuwanga in charge. So she told me, okay, she came with her laptop. You already sent the content mapema and the idea, so now you're doing a meeting.
Twende.
Akaniambia, okay, sasa give me the social handles of this artist of yours.
Msanii alipost last year.
Heri huyo wa last year, like this other one who has a photo that is bend over. Anakuuliza, what is your end goal? Because this is not SAUTI ZA MABINTI. What is your driving force? Wacha atoe watu kwa hiyo list. Ametoa huyo artist, ametoa huyu, ametoa huyu. Aliniachia watatu.
Huyo aende Jamaica pasapasa.
Imagine. Nilikuwa, kai, how can she be so mean? Unajua, sikuwa na understand. Sasa nimeingia corporate. She's like, I know you want to help, but this is not you. This is not SAUTI ZA MABINTI.
Because unajua Safaricom kuna mtu ako Maralal ata consume either poster au anatafuta picha ya kalenda.
Exactly. They want to invest in you in future. So what do you do? But she really helped me. So hata saizi nikimuangalia, watu wani, alafu my sister also, she's very critical sana. Ataka hivi tu akwambia, ai hapana hiyo haiwezi. Like point blank, ah, wachana na hiyo.
Hiyo itachoma.
My family really supports me. I think they are hata ndio hununua tickets wa kwanza.
Hivyo ndo inafaa manze.
Na they push you and they tell you, ai hapana huyo mtoe, huyo anisaidii simfeel.
Fahamu. Hata mi ndo nifanyie hizi stuff nifike mahali nimefika. Trust me, ningekuwa nili give up na history ya rap kita.
Na huku kuongelesha vibaya saizi unasikia. Na vile wewe unaona unajua ukiwa hii side wewe ni Ondu.
Ai. Hii story ya rap, ai, mi hata mzae alikuwa anakuambia, now you with this thing of yours.
Uko home, ai.
See, wewe enda tu ukuwe wakili and then you will listen to these things on the radio.
Yeah, and you see those are challenges you face as a family.
But inafika place anakuona kwa hoteli anabaki, okay, so this thing is serious. Haya, now we ifanye, but pia fanya, unaona?
But you have to prove yourself. I've realized that kwa family yetu, it's something that I've struggled doing. They want to see how good you can. We fanya, wananiambia, we ni mtu wa charity. So let's see how far. And yeah, you can't blame them.
Kwanza kwa returns, inafikanga kwa returns ndo ako like,
Aya, anakwambia, so how much have you spent? Niko, okay. How much are you getting? Unasikia tu vibaya, unarudi back.
Unaona mtu anakuangalia like
Lakini nowadays you don't take it to heart. Siku hizi nafanya, I try and see. Yenyewe alikuwa na point. Let me try. Yeah, so when I went there, even some, I think ni Magode, who's my number one fan. In fact, nafaa nimtafutie hoodie.
Alfred Agaude.
Yeah, amenisupport sana.
Magode naye you hold down 100%.
Kutoka kitambo.
Arudi tu studio.
Arudi tu studio.
Arudi studio. Nini ilikuwa noma? Ile album yake ilikuwa noma. Yeye na nani? Yeye na W.
Yeah, kabisa. And I liked the concept ile alikuwa anaenda na mtu umepatana anakuzia album.
Hiyo the hiyo stuff mimi nilikuwa na muenjoy nikimwambia hiyo album iko na milk card ndani. Kulikuwa na kakad fulani hapo ndani iko na details za number, nini, social media handles na As in, yo.
When you see that, una feel vizuri. Unasema, I wish all the artists would understand the concept. You have to market yourself. You're strategic, marketing.
True.
So yeah, I think ndio alikuja akaniambia, nime like hiyo crowd, I love the lineup nini, ndio nikabakia here. Oh, so they really helped me everywhere I went, nilikuwa nasaidika nini. Then I think I just took a break. I think the turning tables to limit now. Alikuwa anajiitanga mshenzi. What am I missing?
But nini, but ni
Kuna mahali naona nime
no, cause tuko tumetoka Alliance Francaise, tuko, yeah, ulifanya, tuko nini inaitwaje,
Alliance nilifanya a couple of them huko International Women's Day. Safari.
Michael Joseph Center, cause nakumbuka hiyo ni gig nani aliperform, Femi.
Sasa hiyo time ndio sasa ameingia Kaka Empire. So bado hapa kuna manager, in fact it was really interesting. So namcall, namwambia kuna hii gig, anasema, "Hey, mi lazima ni perform Nimo. Mbona ni perform?" Lakini nakumbukia kwa management. So I remember the DJ, I don't know his name, he later called me.
JR.
Ati, "Hi, I know you're looking, ati nani anafaa perform huko nini, what are the terms?" We already nishaongea na Femi. Just hapo pia kwa management, the manager needs to understand. The artist hata hafai kuwa approachable, hafai kuwa hata anapatikana.
True.
Ndio uweze kufanya your managerial roles.
Duties.
Lakini kama mimi naweza patana na Femi One na tumalize story. Already tulikuwa sha decide na nimemweka kwa poster. So akiniambia, "Ah, I think she's available," ilikuwa already too late. Because I remember yeah, alikuja na nikamwambia, "Eh, na manager wako."
Yako kwa posta yana kuja kurap.
So alikuja hata mbele ya manager.
Aka nilikuwa hiyo gig nilikuwa hiyo gig.
Unakumbuka zile na huko nje wakiongea sijui nini. Yeah, so and I think that one, hey, kwanza hiyo nilikuwa na, si ndio Dola aliperform, I think nilikuwa na challenge.
Nilikuwa hiyo gig.
Unajua saa zile unapatanga mtu anakwambia, "I'm going to cater for this, I'm going to cater for this," hivyo. Alafu hajakupatia hata pesa even before. Tulikuwa napelekana na artist hapo because I've paid this one, this one, sasa huyu mwingine anataka pesa zake. Ndio nikasema until I have the money here, I will never do an event tena.
Mi hiyo kitu mi hata kwa battle rap nilisema siwezi work na artist unless niko na bag yake, 'cause most hawakuangi understanding.
Ulipata ni stress. Exactly.
Na nyesi maboys, when it comes to your conversation, nyesi maboys.
Hey. And then the thing inaitwa word of mouth. It spreads so badly. Huko nje atasema, "Ah, ni mwa ako na pesa yangu."
Bana, mi nimeandikiwa muziki bana, wewe unaniambia nini? Mi nimedisiwa bana, kuna a whole ngoma about Ondu Streetlawyer, wewe unasema
Mko na ngoma ya kudis. Sijui kama sijasikiza ama mjanitumia, sija understand.
iko ngoma ilitoka huko kwa WhatsApp huko tena, guess nani ndio mtu wa kwanza kuishare?
Ah, mi hey. Nani?
Bana, Ondu Streetlawyer mtu wa kwanza bana.
You have to supporting the culture.
Hiyo beat ni noma bana.
Eh.
Hiyo flow ni noma bana.
Na rhymes ziko poa, delivery, it's fine.
Kwa sababu unajua msee, sitaki hata kukuexplain ni nini inaendelea behind the scenes.
Because they'll never understand.
'Cause mi ndio representative wa hii brand yote, so there's too much politics, so niko like, wacha mi ni take bullet for the team, alafu the next business tunaisafisha.
You just take it for the team. Because, but it's so much, so much.
But tumelearn a lot.
Yeah, I've learned a lot. Yo, sasa hata mimi mtu kama unanipata ilipe tu saizi ama wacha tu, let me just do my own. And you get people who want to sponsor you but they're not really legit. So brand yako inaweza haribika.
Mi hata recommendation siwezi recommend anyone ati mi unikola, oh, unataka wasanii, kuna gigi na come, and then saa mi ndo ni put word out.
So
Lazima uniambie budget ya Nimoh kukuja kwa hii gig ni how much.
Yes. Terms. Bas.
Sawa, niko na 100 Gs ya Nimoh. Sawa, we Nimoh, kuna gig na come na kuna bag. Uliza story ya do kwanza. Hivyo sawa, but hii ati oh, tunafiki
Oh, yeah. Hey, mi niliacha sasa. Siku hizi mi naambianga tu mtu, acha nikupe namba yake.
Sitaki kudisiwa tena mimi.
Obviously najua hatachukua namba yako, but kuna wale watasikia kama ni biashara ataniuliza, nani amenipigia simu? Is this legit? Naambia wewe ongea naye. Jua terms. Mi nimejitoa because we huku nje kama wewe umetolewa ngoma sasa mimi but mi niko na akina Monski watanisaidia na akina Samantha.
Behind the scenes man, tunakwambia wase as in
Watanifanyia diss track. Mi hata siwezi kuwa worried. Nowadays I'm not really worried because I know what I'm doing and I know my purpose, because I want hii platform initially ilikuwa ya hip hop peke yake, and then I realized there are so many ladies who need my help. Umeenda nao studio hawana ngoma, ama umeenda nao studio a producer amejaribu ku act funny. I've had an incident, yeah. Tunaenda studio alafu yule dem ananiambia, this guy tried to kiss me, ama, and you feel so bad. You're like, this guy is my friend, mbona mimi anitreat hivyo lakini ana treat this artist like that? And that's why unaonanga most of the time When you call someone for a project, wanakwambia kaa Nimoh yuko siko. And you don't know why.
Actually
I didn't get it
hiyo actually ndo reason and unasikia na nimetumia intentionally hiyo word, as in we ndo godmother wa so many of this. Na utapata si kuna wenye hata wamekuwa kwa game maybe more for longer than you, but how the business inakuwa handled, wako like, nani ako kwa team, is Nimoh there?
before me, longer, yeah, but
Zi wako like, Karo ako hapo? Zi wako like, nah.
Imagine mpaka ilifanya nikuange nienda studio before the artist because I felt so bad that time, because anakwambia huyo dem ananiambia, "Ah, imagine ananiambia hivi nini," namuuliza kwa nini, namuuliza wewe shida, ananiambia hapana, anaweza kuwa anadanganya. So naanza kujiuliza how many artists nimetuma kwa studio. So I'm forced to go to the studio.
Wenye wanafanya the same thing.
It's not that I'm an artist.
True.
Sasa heri nikae hapo nisikize. Na mimi sikudanganya, mimi sipendi studio. Hiyo song una record, mnaanza ati tuanze tena. Ai, mimi hakuna kitu hiyo nicho heri hata kushoot video.
Na kushoot video. Ai, ah, yeah.
Eh? Lakini yenyewe kuchoka. Unaona ile Wakamba wawili walishoot full kipupwe.
Mi utaniona.
Na ionanga nachoka tu sana.
Yes. Mimi ukiniona
Juu nilichoka huko downtown, najua ati kuna scene, one more scene niko, are you thinking about
mi ukiniona mi ukiniona kwa video shoot ya msanii ama kwa record session, si ni maboys.
you're part of it? Eh, when the boys, oh, you're not part of.
Si ni maboys ama niko part of your project. But ati tu willingly, wewe ndo tuna shoot video place fulani. Ai bro, ati yo, anyone who wants to come to a video shoot in Tao, va black ukuja.
Enyewe hata yenyewe. Also.
Ah bro, Netflix mtaani mimi.
I want to come, but anyway.
Tuko kwa Femi. Tuko kwa Femi na tulikuwa tunaongea about Femi na manager nini Sauti za Mabinti Westi.
Yeah, so from there, I think, what did I do? Nikaanza kuona tunaenda now studios. Nimeachana na event, na I'm taking them to studios.
Ameingia A&R
Record, bas, ndio hiyo. Tunaenda, tunaenda. Because I want content for the next.
for the next gig.
Because I thought it was a nice idea. Then I started losing myself na focus. Let's be honest, not all artists.
But before that tuingie kwa maartist, as in Sauti za Mabinti, cause me na feel imegrow, the monster imegrow from day one to sai.
Yeah, imegrow na mimi hata. Because hata mimi nilikuwa vile uliniambia ati interview, naanza kujifanyia research yangu, what have I been up to?
Imegrow. Cause
Ndio nikasema aya, now I already know. Nikianza, I wanted to figure out this female genre, to understand like hip hop yao iko aje, what do they go through, what are they trying to put across hivyo, si ndio? But I didn't know, nilikuwa tu hip hop. Tunafaa kuonekana si wote kwa stage but at the same time. So kama Keishaka akiwa kwa stage, nataka Elnes, nataka akina Femi One hivyo.
Equality. True.
Then nikaenda nikaona it's not only that
Kuna layers and layers and layers of things.
branding, yani unaona huyu ni nani, personality, unajiamini, what message are you passing across? Because now women, they have a lot to tell. Ni sisi wenyewe tu tunaweza peana story. Who else can tell your story?
Wewe mwenyewe.
So huko tukitukanwa sijui nini nini, no one is representing us, but the women now, they can tell their story. You can get to understand huyu amepitia wapi, situations ni gani, and the confidence.
Because kuna tales, kuna there's layers and layers and layers and layers.
Yeah, the ladies upatani nao because amepata mtoto ama yani amekatazwa na chali yake, hafai kufanya hivi. So nimekuja ku understand personality za watu na nini, so imeenda ikigrow. Naona ana need branding, anafaa ajielewe, si ajienge I mean ni mnoma and that's it. Hii ni business, ni kama kazi yote unaenda.
The business of music.
Yeah, it's entertainment business. You can make money through it.
True.
So do you know how to make the content better? Usikue stuck up pale tu huko. Personal branding. Unavaa aje? What is your representation? Unajua? Because watu walikuwa wananiambia sasa twende shule. People told me that. Mimi niliambiwa weka Wahu, weka Avril, sijui nani aliniambia twende hiyo tupate do.
Tupige tour.
Nikakuwa, "Ai, that's not me. No, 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 no.
Hiyo si kile unataka.
Hiyo si hiyo nataka. There's something I'm looking for. So ukiniambia niende shule,
Unless ni mentorship.
Mentorship, umepeleka artist shule.
Unless ni mentorship program.
Huyo artist ako na mental, ana need art therapy, they are going through stuff, anaenda kuempower nani?
No.
So for me, I wasn't focusing on the young girls. Maybe art, yeah. And that's why unaona Sauti za Mabinti ni the young upcoming artists and the established ones. Una create that space, the platform for development.
Your balance.
Then hapo wanaweza support each other, collaborate. But a lady from Karen to Utawala to Mombasa,
True. True.
umewafeed in so much information, In terms of personal branding, strategic marketing, monetization, content creation, mentally. Watu wana go through a lot. Umemsaidia, so unaona?
Sana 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 sana. Yeah.
So nikiwa na create hiyo. So when we're doing, I want to do it in different counties. Then me realize ni Nairobi first ndio unaanza nayo and then you go cut across bas.
Into the hub.
Sasa nikiwa hapa Mombasa, Larota can do a mentorship. She's a very good psychologist and a singer. And I like what Kalamoto is doing. Amechukua watu mi napenda what Mombasa people are doing.
Wow.
Yeah. Wamewashikilia.
Kitu inanibamba pia now, I think it's so easy for the cars kudo whatever wanadu. Because hata Omslow, unaona kuna kitu ine Omslow wanadu hiyo acha gun shika mic.
Montana.
Mimi na Flow Flani ndo the original initiators wa the tag acha gun shika mic.
Acha.
Kuna project kwa tunataka kudo and then tuko tunataka tuibounceishe ya room 16 nini acha gun shika mic, cause crime ilikuwa imeanza kukua mob nini.
Okay. Yeah.
Coming to from the hip hop scene, ulikuwa unapata kuna so many rappers wenye walikuwa involved na some crazy stuff.
Na crime. That's true. So hii ni getaway yao.
So tukai mention hivyo, but sasa unajua kuna mi Ondu nikianza kurepresent rap, kuna so many things and pia mi na do behind the scenes. Niko na life.
And something from important. Yeah, and unaanza priorities.
Inafika mahali pia uko na life and uko like so ni mi low-key, I think hata leo ndo the first time nasema hiyo nakumbuka where the tag came, but nikiona mali huyu msee ameipeleka na how important and how big it is, I'm like yes, inafanya kazi as in we do.
Yeah. Na passion. You're proud, you know? Keep doing it.
Alafu
Okay, hapo unasema hii ni idea yangu, wewe sasa ni unafanya.
Ai, as in mi niko like bro, kama hiyo kitu wewe unaweza cause actually coming from an artist, cause mi ningeifanya tu na cause mi niko like me I'm not from the hood, so si understand vile naweza spearhead hiyo conversation.
Do it. Itasaidia. Exactly.
But ukiona Omslow ameipeleka Magongo huko ndani huko, niko like yes.
Magongo, eh. Magongo, naona na vile kuna watu wengi wa Magongo.
Na hata ka unaona project wanadu ziko attached to the culture na ni Kalamoto.
Who? Exactly. Bas, hapo hapo namuona every time nikiona Larota, nikiona Leah Stevens, namuona, I feel so happy. I'm like, ah, I like it. Unaona? So yeye, imagine nikiget the mentorship nataka kufanya yake ya branding. She can do it in Mombasa very well. Ako equipped. You know? So hata tukienda kufanya shows, tunafanya sasa collaborations.
Decentralization.
Unaona? Na support. Hiyo wanasaidiana because young artists na established, everyone akona something to give.
Established. True.
Information, content, hivyo.
Always, always, always.
So that is the idea. So nimefika hapo ndio nimeweza kuona, oh, I need workshops. They're important. That's why hata niliget Tony Blackman because mi hufuata watu America sana because I love Black Girls Rock ya Beverly Bond.
Yeah, I think. Woo.
It's a concept that I've really loved and nimemfuata all this time. Na hii dem alianza from being a DJ, which is soft spoken, ni mlow-key, but anafanya awards za Black Girls Rock. And she's a DJ. She was like, ah, I'm not DJing here for guys alone. I need to do something for women and for the sasa black women.
For the ladies.
Yo, that's why ni Black Girls Rock. Unaona? So I like the mentorship workshop. So that is why I'm telling you na focus na the artist. Yeah? Personal branding, ajijue, intellectual property.
IP, man.
People really don't understand. Tulikuwa tunaongea about contracts saizi.
People don't
Mtu ana sign tu anasema, ah, mimi nitakuwa manager,
understand that shit. Twende.
we deal na social media ama vitu zingine. Unajua, but hajui
Five years later unabaki mamesa big time.
umemess. You're trying to find people saizi, people are moving on with their projects. So ni important. Entertainment business, just take it as any other business. Vile utai handle and you'll go far.
Patie discipline.
Yeah, don't waste time hating. Waste your time. It's not even wasting. Use your time wisely when you're watching what this person is doing and what you can do better.
True.
Yeah? Because si wote tunaweza weka hapa tuseme tufanye podcast, si ndio? But si everyone ataifanya vizuri.
Kabisa.
Utaangalia uangalie, it's not for me. You move on. You do it better.
True, true, true.
Better than the other person. Yeah? Because hakuna mtu amekata kusema nimotoka hapa nikae chini nifanye. Nitakuondokea nikiona wewe umeanza kunishinda na ideas, why not? Do you? As long as it's moving, because the longevity is what I want.
True.
Consistency. The women ataperform leo utaimuona tena.
Consist.
Ushaitafuta artist mpaka unashindwa, ai, kulikuwa na huyu Tamai.
Tamaika kwa wapi?
Tamai sijui labda.
Unajua kuna generation tukisema Tamaika wajui Tamaika ni nani.
Hawajui ni nani. But I feel, imagine Wendy na ma, you know, I think inatoka na passion.
DJ Steel, DJ Wendy. Ah, yeah. Oh.
Si hata ukikaa chini, that's what nakwambia, niliona podcast yako nikasema, hizo za mabinti lazima isimame haraka haraka. But it's still at the back of your mind. If something is still at the back of your mind, hiyo ni passion yako, you have to do it.
You have to do it.
But how many people have that passion and realization?
Not so many. Inaweza kwa wase wengi, but pia unajua obstacles pia, alafu the information.
So obstacles.
That's why unaona uki name drop story ya workshops, I think ni a very dope approach ya mali unaweza bounce back kwa game with it, 'cause the events zimekuwa
Tusidanganyane, events tunaendanga, mi most of the time siku hizi hata nikienda event naendanga nasikiza music. Saizi kuna COVID, so mnaenda kaa chini, tutafutane na Karo, tukapate place ya kupiga story. Tutapiga hapo story na yeye, mtu anakuja kuniambia story ya Tupac and Biggie all the time, nataka kuona mtu new.
Uko like
Then nikienda kuona performances na feel vibaya because it's the same old I want, ukisikia performance ya nani, you want to be there because ume create your presence that no one can do it. So wanajuanga show ya nani, brand value wanajua.
Brand value, brand value, brand value.
That's what I want to see. Yeah? Unaona huyu, this lady wamemove, amepick another lady, amemuonesha. And that's hiyo cycle haita nini. That's why nilikuwa tunaongea, sijui kama nilikuwa naambia kuna hiyo gap, ile era ya kina Kalamashaka na hii new, kulikuwa na gap because someone didn't hold someone's hand.
Yes, passing the baton. Kuna so many, mimi husema confidently, Abbas. Abbas ndo ule OG mwenye hata the reason why hata bado ata exist kwa conversations sahi ni because alipikwa say genuinely na akashare now space bila kuiconsider ka competition. Before COVID kulikuwa na kuna Abbas na Wakadinali, kuna Abbas na Trabolee, kuna Abbas na Oxido last year. Niko sure saizi venye tunaongea kuna Abbas na mtu, unaona, wa new age, na bado OG mse mwingine akimtafuta utaona kuna Abbas Vigeti, kuna Abbas Young, and so na, but kuna generation ene,
Exactly. Yeah. The reason why
but for this ukitoka kwa hiyo generation, mi husema generation ya kwanza at least wali put on generation ya pili, the Keishakas brought the Mashifters.
inaitwaje?
Wanaweza kosa kuwa waliwachukua wa handpick, but the fact that hawa wase wali hang around now, wali learn one thing, one or two.
They learn something, one or two.
But coming from Dubis, Dubis alichukua Kali kuja verse Ndui na hakuwahi mwachilia, na Kali alichukua Wakadinali.
Imagine ona kama Elnes.
Unajua Kali ndo alilipia Wakadinali track yao ya Fao, yeye ndiye aliwadiscover na yeye ndiye alilipa RS aplay that shit. Na Wakadinali ndo walijidiscover Elisha Eli, Scar actually ndio alichukua Elisha Eli na akamput on kwa RS. So unaona at least from Abbas there's Kali, there's Wakadinali, there's hivyo hivyo.
Unaona hiyo handing over, that's what I want with the ladies.
So
Kama Elnes angenipatia artist, nikianza Sauti za Mabinti aseme, ah, huyu demu ni anaenda kufanya huko, she can't even rap.
Ainge grow.
Singekuwa na Sauti za Mabinti na ananyamanga nimfanya. And Elnes show zake ukiwatch, juu tafuta wasichana anauliza, "Give me five elements of hip hop."
Ainge grow.
Anataka women wakikuja, wakitoka huko, they understand the elements of hip hop and why they are coming. That's what nilikuwa nasema.
Elnes pia, Elnes nimekuwa naye kwa ma workshop. Kuna ma workshop tumekuwa naye British Council, and mi aliniamaze sana 'cause mi nilikuwa napenda Elnes as a rapper, but kwa hizo sessions kupick brain yake na kuona how she thinks away from being a rapper, as in the knowledge and the concepts and the strategies, na mi nilikuwa like nilimrespect even more yani.
Yeah. She has more to offer. Sana. Hiyo tulikuwa nafanya sheng ya women na relation huko Goethe Institute. Naomba sasa mimi hapa sheng nitaongea. Mimi hata sijui sheng.
When you guy my guy Masai wa Ngong.
Ah, she's like, mi hata see you guy my guy, ya kizungu, hiyo mtu wangu hata sheng gani hata ya kizungu tunaongea. You just kawaida. So she was there, she's like, "Don't worry. Ukishindwa mimi nitakuwa niki you feel nice." Kuna hiyo support. Si saa zote someone is hating on you. Because even so Mabinti three quarter ilikuwanga ni machali. Unajua. Nauliza, why aren't I get, I need to get women. So I started telling the guys, "Come with your girlfriends. Because the information I want to pass, your girlfriend might be an artist. That's who I want."
Ama anaweza jua maartist wengine.
Yeah, that's who I want. And hata through Sauti za Mabinti Instagram, nimekuwa nikijua artist through other artists.
True.
Huyu atapost huyu msichana, niko eh. Then I go exactly.
Each one teach one.
And then someone else will tell me, "Hey, This one is good.
Each one teach one.
And even the ladies akisema, "Get me this lady afanye chorus nini." These ladies just want to work with women. They're like, "Me, I want to work with her. And I want your mkienda show," tulikuwa naenda show, wamekaa before wa perform. Hakuna mtu anaongea na mwingine. No one is talking to the other. And I'm like, "Do you know her? Okay, talk. Do you know her?"
Jua nini?
Imagine, and I got to, I've heard about her. I'm like, "Why aren't you talking?" That is the point. Networking. She might give you insights. In fact, nilifurahi tulikuwa tunafanya love language ama what was she is. Nilipata Monski wanaongea na Samantha huko juu.
Yes.
Na Monski anamuexplainia Samantha I felt nice.
Na unaona hizo ni generation mbili.
Bas, anamuuliza, "How are you doing it?" How, na akaniambia, Monski ananiambia nimemuexplainia. Samantha the same, hata niliona ali open up because alikuwa na she wants to do it. That's why siwezi achilia Samantha. Because I know she has so much she can teach. Whatever she gets, atafunza generations to come. She's amazing.
Generations to come.
That's why, yeah, that's any projects, yani siwezi achana na yeye.
Na she's a dope femc. Ah, yeah.
Hata saa zingine tukikaa hivi hatupatani.
Summer Nights, man. Watu wajui Summer Nights.
Summer Nights is she's good. Na alikuwa footballer mnoma sana. Ni vile alifika, ai, ameenda France kuplay.
Acha ufala. Eh.
Alifika Maisa. Vile alifika 16, you need to interview her.
Ay, yeah, Mathare Youth.
Vile alifika 16 hakukuwa na team ya women. Akajiuliza nifanye nini? Asiniingie hizi mara hapo watu wanafanya. Na anaingia hapo na kina Zaka hivyo na akapata. Because she's a go-getter. Ni vile tu saa zingine maybe life challenges. She's gone through a lot.
Family pia si ni mtu wa
And that's why sitaki kumwachilia. Sasa zote nikiona nimekaa namtafuta. Uko wapi? We kuja. Hata kama hakuna kitu nafanya namwambia. Because SAUTI ZA MABINTI I wanted it. Kama hufanyi uperform this time, you're the one organizing. So you understand the behind the scenes, what happens.
Na actually I think kuna kitu nili notice from Ordinary Challenge.
That's how I wanted it to be.
Mi nilidiscover so many ladies of that thing.
Hata mimi.
Hata tulikuwa tuna have conversation na Kali, nilikuwa naambia, bro, umeona mademu wamesubmit.
Wako serious.
Umeona mademu wamesubmit, hawaja submit tu, mademu wana rap.
For real. They're good.
Eh? Mi nilikuwa naiangalia hivi nasema ni aje, I hope Malinimo ako tu na pen anaandika majina tu yani.
Mimi nilikuwa na click #ODChallenge.
Eh? Eh?
Naandika. Hey, okay, sawa. Naeka.
Cause na feel kuna so much talent, eh? Kwanza coming from the ladies and as SAUTI ZA MABINTI
Niliwaona.
mnafaa mu get back to hiyo kitu like 100%, cause ona ule demka alikuwa anaitwa Shekina.
Shekina. Shekina, we talk a lot. Tulianza tu immediately kuongea na yeye.
Exactly. Cause unaona ndo adu hiyo stuff anasema yeye as in she's ni 22 ama sijui 20 what and she has two kids and then yeye ana believe she's a good rapper.
Imagine.
Now from whatever she did, she's actually a good rapper.
And she's aggressive. Wacha nikwambie msichana ni aggressive.
Ana need to your support. Alafu unaona SAUTI ZA MABINTI mnaweza save a whole generation of Shekina. Cause already akona hiyo power, akona hiyo drive, akona hiyo story, akona hiyo nini.
Ako na story nako.
Mkimguide, how many ladies in wako, hata si rappers pekee, hata tu tuseme wasi wa kuchora ama watu wa kushona.
Arts, wote. Bas, painters, kuna hao Graffiti Kenya girls.
Unaona? Eh.
Hao pia I love, they send me every time.
Oof. Big up Smoky, Smoky La, man.
Ona, so unaona another guy who's putting up ladies to do projects kama hiyo.
Big up Smoky.
Unaona?
Mi maze, ah, Smoky hiyo ni bamba vile anakwanga ameishikilia hiyo story ya nini au ladies in graffiti.
Kalamoto ako huko, Smokila. There's like wako poa.
Ah, anakwanga amewapush na wanadu akina nini anaitwangaje, there's that top, there's the ule dem, ah, kuna ule dem alikuwa nominated Uncut twice.
Chela.
Anaitwangaje ule dem?
Si Chela.
Anaitwanga Siron or something, best yangu wa IG. She's actually a dope graffiti artist and sketch artist, yani malogos manini. Ay, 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 ay.
Nakwambia women wako na talent. That's why hata nasema when I do my awards, hata kama ni art, bado I have to niingie boxing.
Huh?
Kuna the women have wako na so much to put out.
Kuna talent mob. 'Cause unaona ukiongea about boxing unaona vile nani anashinda kirushwa rushwa huko kando. Konje, just because the people who are dealing with Konje hawa understand struggle zake as a lady.
Imagine. Yeah, that's true.
Huh?
So when they get alafu when it's a lady doing it, wanaona kama unamunderstand better. So mkiongea, that's why anasema hizi Karo tulikuwa tunataka kufanya naye art therapy because of the artist. Yaani unaweza sikiza mtu ame whatever they've written, they're in a very dark place. Huko unamuuliza, "Where are you coming from?"
But see,
You know?
mnaido how soon?
Very ni, actually COVID ndio ilitumia sasa ndio we are getting back to it. That's why she was even meant to be here today. We have conversations.
Me, I want in to
Yeah, art therapy, the people need They need that in general.
Me, I want in 100%. Sini stories za mentorship na ma workshop na it can lead to
Yeah. So you build the artist. Before mtu aende huko ati naona aenda kufanya art, unaenda kuambia other kids, what are you going to say? You yourself can't even, you've not figured yourself out. So for me, so za Mabinti, nataka that lady akisimama pale, ame represent a whole generation, that brand. Akisimama pale, you can't say so much you can see in it. Unaona zile picha unaonanga, unaona self-made, sijui success. That's what I want. And that's what will make me happy. Unaona hiyo music iko, the art iko, but umepata huyo mtu amegrow.
True. As a person.
Because it's everything is in, it makes you.
True.
That's what makes you.
True.
That's what I want.
Na I think for this is actually the right time. Hata for me, ukiona nilirudi kudo most of the things nilikuwa na do before, nazido saizi, but vipoa, because I have access to so much networks today and sikukuwa nazo like 5 years ago.
Yeah. Saizi unafeel unakumbuka hata nikikuuliza ni Khaligraph nikuuliza namba yake.
Nakwambia si ndio ulikuwa unaniuliza ati, "Yo manze, please, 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 Ondu, talk to Khaligraph, tunamtafuta."
And then you talk to him for this song. Alafu ananiambia si wewe ni Nimoh, nashindwa.
Niko like, "Nimoh, we nilikwambia nini?
Alafu wewe unaniambia
Si nilikwambia Nimoh, we ni Nimoh, shika namba ya Kali, pigia Kali, anakujua."
nimpigie. Yaani by the time nilimwandikia ka message, "Hi, how are you? My name is Nimoh from Zaza." Before hata niandike akanitumia hiyo song ya Room 6. "Nimoh, I know you." Niko, okay, so where do I start?
Alafu
Nikakuwa, kwa hivyo I need to give myself flowers and value myself to be able to go there and speak.
unaona, yeah, that, actually exactly hivyo.
Sasa hapo ndio niko sasa. Nasema now I can speak out and say this is what I want.
Unaona, that's the reason hiyo day nilikuwa nakwambia ni aje
So nikashinda huyu Ondu, lakini unakuanga unanioneanga tu sana.
zi kucall Kali na kuput on Nimoh.
Unajua.
Niko like, of course Kali knows Nimoh. Mi kumcall nakwambia, "Yo Kali, ni aje, Nimoh na kucall about," atakwambia mwambie ni call sahii hii Nimoh, but we mwenyewe ukimcall iko na impact direct.
Ina come out. That's true.
Unaona, impact direct, cause anajua, he knows what you mean to the culture, he knows what you've done to the game.
Yeah. Aliniambia hivyo, alinitumia song niko okay. Akaniambia, "Yes, Nimoh." So I think ni vile tu ilikuwa a song, a singer. I think ningekuwa nikiput on someone who's rapping angenisikiza hata vizuri even
Ako album mode sahii, you can actually do the same na umwambie, "Wewe ni aje, niko na singers na put on nini nini," because anawakia album as we speak. But unaona the fact that
Yeah, okay. But it's good. At least hiyo vile niliongea ukaniambia hivyo, when I spoke I saw it. Yeah. Niliona. I just love being low key. Lakini saa zingine na feel when it's important to pop up and do something, you can do it.
Hapo unajua, trust me, ngoja utaona kwa comment section how many people know Nimoh. Na ni from si hata from angle ya just because we do Sauti za Mabinti events nini, hata the fact that there was, for a very long time, wewe na Shilandila mulikuwa the few fans wa hip hop.
Maybe wanajua ni makini. Hip hop.
Madem, as in madem wenye mnakuja ku gig, si ati mnakuja kurap. Nyinyi mmetoka home, mmekuja gig kusikia hizo ngoma ngumu ngumu hapo, mko hapo maumau, Nimoh ako hapo mpaka mnaulizana, "We, hey, Oxido, unasikia Nimoh hapa ana rap along hizo?"
Nimekuja entertainment. Mangoma. Very motivated, then tuende home.
Mpaka uko like
So many people may meet now wananiambia, unakaa hivi, wanauliza, "How do I look?" Unajua tu ile concept ya nataka iishe hiyo ya kuonekananga tu tomboys.
Alafu unajua for wewe, I think for wewe, as in since wewe umekuja gig mara ngapi na firirinda?
Unajua tomboys ndio wanasikiza tu hip hop. Na nini?
Si umekuja na marinda huko kwa magig za rap, eh?
Na dress. Okay, tuseme okay, sawa, unanichomea pole.
Umekuja na madresses, eh? Na unaona at least si ati nakuchomea, as in
Ya ni ukweli. Nimeanza kuvaa dresses sasa hivi. Nilikuwa tomboy hiyo time.
but for ladies, unajua, kuna kitu ene I think ni agenda Sauti za Mabinti imefanya imekuwa okay, cause so many ladies, kwanza the young ones, wamekuwa comfortable kujirepresent venye wako like just because na rap haimaanishi nafaa ni change anything, bado mi ni dem, bado nafanya everything else.
But sasa nataka dresses. Venye wako. Yeah.
Unaona?
Si tumedeal na hiyo. Unakaa hivi. Na tukiwa na Becky Monstrous. Lakini Becky hata alikuwa anavaa at least dresses. Mimi nilikuwa hata tulipata tu tunazua, we thought you were going to be a tomboy. Tulikuwa tunafikiria wewe ni mkubwa yani sijui aje. But nataka wote, hata the tomboys and the lady like wakwe, it's their open space because I was talking to someone akaniambia mi si feel rap ya huyu msanii hivyo, si hivyo women wanafaa kurap.
Wa feel comfortable. True.
Unaona Monski ndio anafaa, hiyo ndio representation. Sasa si unaona wameanza ku nikamuuliza mbona umeongea hivyo?
Washawa box.
Before you are rapping with women wanaingia na puff jackets nini, what changed?
Unaona bado hapo, sijui recently kulikuwa na hiyo, unajua vile una scrolling social media, ati women should not be part of battle rap. Mimi sitakudanganya. Tasha,
One of the top battle rappers in Kenya sahi. Bar for bar with anyone. But mi ni battle rap head. Mi nimeput on so many of these veterans kwa battle.
umeona.
Na najua kitu naambia. Kuna battlers wawili wabaya sahizi. Actually watatu wabaya wenye wasona for watch. Na two of them ni madem. Tasha, Veril na Pasipi. Unaona?
Pacific kwanza ni kwetu, watu wa 111.
Hao watatu. Hao watatu.
111 tuna represent.
Ay, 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 ay.
Tasha ali battle Kafu D huko Dandora akamshinda. Hata sijui watu wanajua hii story.
Achofala. Yeah, Kafu.
Kafu alianza battle na kumbuka alikuwa ananiambia, Nimo, kuna battle gani mimi nataka kuja hit. Kafu mimi kwa nimemheshimu hiyo. Alifanya a couple of battle rap.
Hata mimi ndio Kafu akuja kwa platform yangu, nilimuuliza maswali mob by the time atoke mtaa na afike.
Mob. Nasi amefanya.
Naambia ushai battle. Una understand battle?
And bas. And he wanted it. So alifanya.
Badly, badly, badly.
Nikamwambia, kuna hii battle rap ina happen D. Dandora Hip Hop City walikuwa wanafanya nini?
Kuja.
Hata sikuenda mimi. Nilimwambia kuna hii battle rap ina happen, si uishe. Ndio jana akaniambia, manze nimeshindwa na dem. Mimi sikuwa najua hata ni nani. So ndio Karo ameniita Turning Tables. Mike Loli aliniita sijui nisaidiane aje. Because Mike Loli hata ndio aliniintroduce kwa Karo. Then tukapatana na Karo tu tukaanza tu kupiga story kusikizana. Ndio hiyo time Juliani ndio ameingia Turning Tables. So Tasha anakujia pesa hapo. Ama sijui ndio alikuwa anapewa hiyo. Ndio nikamuuliza ulishinda battle gani? Akaniambia ile ya Dandora.
Acha ufala.
Nikauliza Kafu, wewe ndio ulishinda Kafu? Akaniambia, hata I think hata hakuwa anamjua vizuri or something.
Na unajua nini imehappen? Unajua hii clip bite, unajua hii clip bite inaenda kufanya a lot because hii battle ni imeisha juzi, yeah?
It was so funny. Oh, oi. Si kwa Yeah, Tasha.
Tasha ameshinda the whole unit. Alishinda Kosi the main man. Then finals ilikuwa yeye na Zebi, akashinda Zebi.
Yeah, Kosi.
Na unaona hiyo ni unit 1678.
Tasha.
And then sasa unajua tu hizo mabanta nini, yeye alikuwa anasema ni aje, ana hope Kafu ndiye atakamkusave face ya the whole unit.
Sorry.
Kumbe she already did it.
Oh, so mko mnaja, sorry. So she did. Now hata nani nilikuwa naongea naye huko?
Yeah.
Unajua watu vile huko wanajuaje? Wakasema, ah, huyo dem alishinda huko, maybe walikuwa wanataka dem ashinde. Until I met Tasha. Na Tasha achezi.
She's grown. She's grown.
Tasha huyo, yeah, she's good.
Actually, after battle yake na Veril, because yeye alikuwa anasema, as in, unajua mi waambia wase kuna battles hizi, unaona kaa hiyo ya Dandora unasema. Mi siwezi kudanganya, mi confidently mi waambia wase kuna so many battle raps zinaendelea in hip hop in Kenya. And then kuna battle sisi tunafanya kama 254 battle na Hip Hop Garage.
Hip Hop Garage. Yeah.
Our kind of battles ni different. Unaweza toka umedu kitu huko nje, umekill wasee nini, but the moment unafika kwa hii platform, the audience is different, the terms are different, the MCs wenye unaenda kuface, they're different.
Yeah. Mi nilisikia battle rap huko mtu akisema ati audience walikuwa wengi. Huko kulikuwa mbali, mlieka westi watu wangefika.
Watu walikuja, ninjas walikuja.
I didn't get it. Nilikuwa really? Are we tuna deal na audience ama tuna deal na how good you anyway, but hata niseme.
Ah, ni no, kulikuwa hiyo ni kuna kwanga na mimi niliambia wasee, we are not doing battle rap for hood niggas, na we are not doing battle rap for uptown people. Si tuna do battle rap for battle rap fans na MCs. Ikibidi tuipeleke Diani South Coast, tutaenda South Coast.
Nitapeleka. Na labda huko kuna mtu mnoma hata zaidi.
Kukuwe na watu wawili wenye tuta travel nao na hiyo gig ikuwe na watu wawili, tutaidu. Kukuwe na a million people, tutaidu.
That's why I like Kafu.
Unaona?
Alikuwa anauliza, wewe niambie ukisikia battle rap ingine wacha niende. He really wanted to gauge, aangalie different. Or that's why me kwa very impressed na yeye because he tried. He did.
Na nani aligrow? Hiyo Tasha, 'cause after battle yake na Veril, she felt, oh, sijui maybe aduni.
Tasha ametoka mbali pia, eh. Very.
Hata mimi nikimcall for the next one alikuwa na feel tu anataka kuquit. Kwambia hakuna kitu kaa kuquit. Mimi nimewatch all these people grow. Nimewatch Shahidi akigrow into a beast. Nimewatch Kafu akigrow into a beast.
Imagine.
So many of these MCs nimeona from day one to what, kina Kalimani to what they are saizi.
Kina Kalimani wanashinda huko Shauri Lane. Yeah.
Na Kalimani utapata amechoka kama amesahau lines, na mimi ni best yangu, but mimi ndo nitamjudge harshly, but ni sportsmanship. Siwezi mdisrespect beyond the battle. Na pia tuwezi overdo, tutai stretch tu for a while alafu tubaki, Ishafanya its course.
Yeah.
Umse ataenda aji-reinvent and then arudi back.
Nilikuwa nimewaheshimu nyinyi watu wa battle rap.
Unaona? Na nani, for Tasha, she grew to what she is today.
Unajua mimi? Yeah.
Ametoka Masai Mara juzi juu ya battle rap. Ametoka Masai Mara kuperform juu ya battle rap.
You see, kila kitu ni yako. Vitu zinakujanga hivyo.
Yeah? And then sa for yeah.
Even Beryl hakuwa anajua. She was calling me. Nimoh, mimi sijaifanya battle.
Hata mi niliongea naye sana, but kitu pia very alinibamba, alikuwa na drive na yeye alisema ni aje, hii kitu sijui but nataka kuilearn, na tukaombe ni aje, cause nakumbuka tuliongea sana na Kafu na Kalimani na Shahidi na Ujiji, tukiombe ni aje ama dem hawa understand hii battle, whatever si tuna do in battle rap sahi, but the reason why tunataka sana ama dem wakamin ni juu hii kitu imekuwa male dominated for a very long time.
Nijuaje? Unajua? Nikamwambia wewe fanya tu. I love her drive. Very.
So mentorship, nyinyi kama MCs guidini ya madem as much as you can, unaona, wapatie hiyo confidence.
Yeah. Just the guidance.
Na ungeona hiyo day wakikam kuperform, ile love walikuwa na get from us, hata after wameshindwa na wameshinda, bado wasee walikuwa wanawaambia iko sawa, on site na offline.
Yeah. Kwa sawa. Wana need to the confidence.
Na the confidence, kumwambia tu yes, unaweza kuwa umeshindwa, but on to the next one.
You see that confidence? Ay, you're doing it. Hey, hata Samantha aliniambia, hey, hata mimi sijui nifanye. And you know she can do it. Lakini anasema, I don't know, I think she's not in the right.
Some nights can do it.
Akiwa ready, she'll come in.
But I think ongea naye, unajua tu wewe ndio unaweza ongea na Samanites.
Tunafaa, yeah, we're supposed to meet na yeye. So tutaongea tu. But I think for yeye, she really wants to do her project.
But hizi ni vitu but unaona
Before fanya battle rap, Samantha amefanya freestyles in different places.
for a very long time.
Samantha, yeah, she wants to have her own I think akipata hiyo project yake moja, itamsaidia kugrow na ile confidence ana need. She just needs her project to speak out and just after that, anarudi back to, you need that spark for yourself to do it.
Magic.
Because now Javeri alikuwa ananiambia mimi nataka kufanya hii kitu na Samantha. Namwambia uko ready?
Actually, yo, by the way, wase wana watch.
Naambia nataka kufanya hii kitu na Samantha. But siwezi push.
Wase wana watch. I think mshaona hiyo card. Samantha Mil versus Veril mkali wao. Hiyo inaweza kuwa one for the book.
Hiyo hata Tasha.
Actually wote wawili wanaweza kaa chini, as in we can actually work something wenyewe when both of them wako ready, but hiyo ni card hiyo ni card tunaweza spearhead, as in when they are ready, we do for the culture, for both of them, for the game and nini.
Yeah. Yeah.
But the mentorship, hiyo part ya mentorship, I think Sauti za Mabinti mnafahamu
Yeah, that for fact and to be now, yeah, kuna for the mentorship.
it's supposed to. Mi niko ready any day, anytime. I want in on hiyo story ya mentorship sana.
On that. Because hata unaweza peana insights, you know, what you see is lacking kwa, you know, the women na hizo. Because hata Karo ananisaidia a lot. She's done a lot of mentorship, but yake ilikuwanga sasa schools, the girls na nini. So she loves it. And then unajua yeye kwanza atajua ati unajua Karo yako kwa her own world.
Na hiyo ndo hiyo ni
So when she says it, haisemi juu ni friend. Because
actually ni poa ukipata msee kwa timu yako mwenye we una represent the hii idea fulani, alafu yeye ana bring a very specific thing to it.
yeah, bas. That's what she told me. Me na Samantha, alisema nyinyi ni my friends. Hamtafanya biashara pamoja.
Facts.
Acha tu niingie hapa, alafu mtakuwa sawa. Ndio nilikuwa, okay, that's true.
Facts, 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 facts.
Yeah, so nimeanza ku understand what I'm good in, my, what do you call it,
Strength.
my strength hapo, alafu nifanye. But that's the plan.
But this is the time.
Fanya saizi. This is the time.
This is the time.
This COVID imenipatia break ya
COVID imefanya kila mtu aka re-strategize.
ku strategize. Mtu akirudi saizi na hujajipanga, tutajua tu.
Ole wako.
We will know. We will know, yeah.